Wengi watavunja radio zao, wengi watavunja television. Raila, ulibeba mpaka mtu ako na PhD. Karatasi ilipotelea kwa njia. Did it get lost in transit? Aya, sasa tunataka Mohamud tukuje tumpigie bash moja safi kabla aingie office as the new AU chairman. Nipewe makofi na vigelegele. Nimebambika design ingine. Ah, ni kitambo sana nikifurahi hivi. So, the people who wanted to insult me, oh, Raila will win, kuja comment section. Leo niko na maneno hapa. Comebacks niko nazo, nimekuwa nikisummarize, nikifanya, yeah. Kujeni, kujeni. Na huyo Mahmoud, by the way, mumwambie bash ni Kenya. We did push your name. Don't fail us.
Ni saa 12 na dakika 8. Amkeni wa Kenya, Raila ameshindwa. Ruto jiandae, sasa ni kunyolewa, ni vita. Now we have a reason to celebrate. Tukutaneni 017 hapo hivyo tushereke huko. Sai ni masaa ya kukunywa pombe na kuenjoy, tukiangalia serikali ikipigana. Mwananchi amekanyagwa muda mrefu. Ni wakati wetu, ni wakati wetu wa kushangilia, vita zinapiganwa.
Djibouti's Mahmoud Ali Youssouf is the new African Union Commission chairperson. Mahmoud Ali Youssouf beat Kenya's Raila Odinga, who had to drop out in the sixth round after losing momentum in that vote. Interestingly, Raila Odinga had taken an early lead in the first round, beating all the other two candidates. Richard Randriamandrato from Madagascar to drop out in the third round after emerging last.
Good morning, comrades. Today is that day when I will be live on TikTok immediately after Raila Odinga goes down at the AUC in Addis. The conman is going to be defeated beautifully. Stay tuned. Viva.
Haya, guy ameanguka, ameanguka tena. Amezoea kuanguka, sio hapa kwetu nchini Kenya, hata AU, huh? African Union ameanguka. Yaani amezoea kuanguka, ameanguka hadi AU. Lakini maombi ya Wakenya walikuwa naomba anguke, ameanguka tena, ameanguka AU. Guy baba. Lakini maombi yetu wa Kenya sisi tulikuwa tunaomba uanguke. Ghetto President Gaucho, umesikia hizi habari? Baba ameanguka. Baba ameanguka. Maombi ya Wakenya imesikika. Baba ameanguka. He, he. Ni ukweli kuna Mungu juu mbinguni. Ukiwa baba ameanguka na ameanguka tena na ameanguka AU. Maombi ya Wakenya imesikika. Gaucho, Gaucho, Kai, Gaucho, baba ameanguka. Lakini hatuchukii baba. Baba tunampenda sana, hata kuanguka kwake tuna.
Woo! Mungu wa Wakenya, Mungu wa Wakenya. Oi guy. Tulikuwa tumeomba sana. Sasa Kasongo angetufanyia nini baba angeenda? Baba, you betrayed us. Watu wameomba urudi. Rudi, welcome back to Kenya. Kuja upige huyu mtu ambaye ulituuza na yeye kasisi kama Gen Z. Baba, welcome back to Kenya. We want you in this political space of Kenya. Come fight for the rights of Kenyans now. Karibu nyumbani baba. Niliwaambia baba anaanguka na nikawaambia aendi. I told you baba aendi. Mnasema oh niko na nini? See, I gave you intelligence. Eh? I gave you intelligence. Oh, sijui napata wapi. Niliwaambia baba is going nowhere. Baba, welcome back. We are very happy. Our candidate, Djibouti candidate, hooray. Hey. Karibu baba, kuja sasa upige Kasongo. Kasongo, kuja tupigane na Kasongo sasa tutoe yeye. Kuja impeach yeye, peleka kwa bunge, si wanasema mna majority. Kuja.
Raila Odinga alikuwa this close to win, this close. Can you imagine? The first round alikuwa na 20 votes. Djibouti candidate alikuwa na 18 votes and Madagascar candidate alikuwa na 10 votes. On the second round, Raila Odinga alikuwa na 22 votes. And Djibouti candidate Mahmoud Yusuf alikuwa na 19 votes. And Madagascar candidate alikuwa na 7 votes. Huyu ali lose 2 votes from the first round. Moja ikaenda kwa Raila Odinga, nyingine ikaenda kwa Djibouti candidate. Okay, that round. Djibouti candidate winner, 23 votes. Raila Odinga, 20 votes. Madagascar candidate, 5 votes. And the AUC chairperson is Djibouti candidate Mahmoud Ali Youssouf with 23 votes. This is not a good time for Kenyans, so you're just going to take this time to mourn.
Unasikia ma MP na watu wote ma politicians walipeleka Rao Addis Ababa for the AU city. Ati saizi wanaimba huko tu lelo ni lelo, but kuna ngoma fulani ya John DiMathew anasemanga hau niho indo citũ cianyuire kagera tũkĩinũka twahũraga nũgũ na mahiga mwanake ũyũ we. Unajua, the maths are not mathing up for Raila to be the next AUC chairman, have refused. What is sad is that one man called William Ruto has used so much of our resources to push Raila, not because he loves Raila, not because he loves the Luo, not even because he loves this country, because of his own selfish interest at whatever cost. He was willing to sell this country at whatever cost for Rao to be the next. But unajua Mungu na yeye si binadamu. Anyway, welcome back home Raila in advance. Si kwa ubaya, it's that yani, wacha nikuambie, anything that makes Ruto lose gives Kenyans happiness. Anything that Ruto touches and it fails, Wakenya wanafurahi because that man means bad for this country. He has never loved this country. He has been a thorn in the flesh for Kenyans. Eh? So it is not you, Raila, that we are celebrating that you have fallen. It is that, you see that desire for William Ruto. Iyo Mungu amemnyima victory. That is what we are celebrating. Pole sana Baba ban that it had to be Raila, that it had to be Ruto pushing you. If it was any other person, we would not have a problem. Pole sana Baba.